Lakini angenyamaza, Yesu angemuita. Hasa watu wengi nyinyi, unaanza biashara kana kufa, unasema sitaifungua biashara tena, umenyamazishwa. Bwana asifiwe. Siona mchungaji alikuja kututembelea hapa Jumapili, mchungaji Veronica Mgo wa Koringo. Walituonyesha kiwanja ya kanisa na ikawa kulipa ni shida. Elfu ngapi? 3. Unatoa wapi 3,000? Washirika ni watatu. Sawa. Mama nilikuwa shona shona kidogo, ananunua kaunga tunakula cha ugali. Pigieni mama makofi. Naambia watu mzee na mke wa mchungaji. Anashona shona pale kwa Gitonyi hapo nje. Ulimuona hiyo kipindi? Ah, huko umetufahamu hiyo kipindi. Unaona kwa Gitonyi? Nduka hapo. Alikuwa anashonea hapo nje. Hii sasa iko na hoteli hapa. Ama Gitonyi alimpatianga hapa akamkodisha, hata hakupata pesa ya kulipa. Kisha nini? Mungu abariki huyu mzee. Akamsamehe bure. Anaweza asifiwe. Lakini sasa roho ya kutokuvunjika moyo na unasema lazima niende. Washirika wakija mnasikia mnipa kiwanja wanaingia mitini. Sasa nyinyi mnabaki tu mkipambana. Mkipambana. Mzee Kulingo ametundai miezi 3 7 times 3 ni pesa ngapi? 21. Mzee akaja siku moja amekuja bana nani? Nimekuja najua anakuja kutufukuza. Ambia pastor nitakutembelea siku moja. Ambia sawa. Mzee akaja. Nikamwambia ndio utahubiri. Sawa mchungaji. Akaja akatuhubiria kututia moyo. Na kumbuka tuhubiria neno anasema kumwamini Mungu katika neema. Atufundisha. Reverend Kulingo ni mhubiri mzuri sana, mwalimu. Atufundisha. Bana ibana akasema sasa mimi na mama tulikaa tukakubaliana, nasikia tumbo imenikata shwa. Tumekubaliana na yeye, nikasema anasema tuhamishwe. Tumekubaliana na mama hamtalipa tena kiwanja, niyo pesa mlikuwa nimewasamehe. Nililia machozi physical. Mapito ambayo unapita. Siku hiyo tumetoka kazini kufika nyumbani, mama ametangulia, ametoka kazini. Amekuta ndoto amefunga nyumba. Pale tulikuwa tunakaa pale kwa tangi ya maji. Sasa iko mtaje tuko online. Nyumba imefungwa. Mimi kwa mama anipigia simu. Unajua nyumba imefungwa, naambia na kwa Pastor Mayani. Tukabeba tukaenda na Pastor Mayani. Ndio maana shimu Reverend Mayani sana. Sana. Yule mzee alinisaidia sana. Naambia watu ni mjinga peke yake usahau yule mtu aliyekusaidia. Na wewe sienda mbali ukisahau mtu amekusaidia. Hiyo ni kanuni ya duniani. Hata kama ni mbaya wewe mheshimu. Na usiongee ubaya wake hata ukiongea. Sawa? Kama tukampembeleza, talipa nini pastor? Talipa Friday. Kwanza hiyo Friday uko naye. Ni imani tu uko naye. Kwa hivyo mara nyingi unaona Nikodemo, nani unaitwa nani? Anaitwa nani huyu? Huyu Bartimayo. Bartimayo alikataa kunyamazishwa na hali. Hali nasema wewe uoni, na watu wanamsua mwambia wewe acha kuongea, nyamaza. Maana sasa the more alinyamazisha, the more alikuwa anapaza sauti. The more nyamaza, anasema nimekataa, anapaza sauti. Kuna hali mpaka upaze sauti itakuachilia, lakini ukiwa umenyamaza haitaikuachilia. Bwana asifiwe. Haitakuachilia. So lazima upaze sauti. So umekaa hiyo kipindi tulikuwa tunadaiwa hiyo kanisa, nilikuwa naambiwa nisikizie kama mtumishi wa Mungu. Kuna siku Namanga tutaongea habari ya rent ya kanisa. Nilikuwa naambia hivyo. Ule alikuwa hapa mwisho sio alienda wapi? Sasa Simon anaenda nyumbani kule Ukambani. Nilikwambia kuna siku Namanga. Hii madhabahu tutaisema habari za rent ya kanisa. Mtu anasema pastor unaongea kusema nini? Tunadaiwa 10,000 kwa hiyo na 5. Sio ndio unaongea habari gani? Naambia unajua mchungaji kazi yake kutia watu moyo. Hata mahali hakuna njia unaambia hapa utapata njia. Na Mungu kwa neema yake anafanya njia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulisikia Isaka anaambiaje babake? Tuko na kuni, tuna moto, tuna kisu. Dhabihu iko wapi? Umenielewa? Mwambia baba umesahau utaratibu wetu. Kondoo iko wapi? Alimwambiaje? Mungu atapeana. Sasa Mungu angeaibisha baba kwa mtoto, lazima angepeana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hata mchungaji wako anaongeanga hapa, kile kinafanya kufanikisha makaro, kwa sababu ili ujue ya kwamba Mungu hawezi aibisha pasta. Hata Mungu qualify kupata, anahakikisha umepata, unasema na vile niko mbaya nimepata, kwa sababu hata kuonyesha kwamba mtumishi wangu niko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wenye ukoma wamefika, Wakasema tukikaa hapa tutakufa, tuingie mjini, maana huko mjini huko kunaenda kwa Washami kuna chakula. Maana wakaondoka asubuhi wakaanza kutembea, naye Mungu anasema kwamba akaleta kishindo kwa miguu yao. Sema Bwana Yesu, nipatie kishindo ulimwengu wa roho. Maroho yakinisikia ikakimbie, magonjwa ikinisikia ikakimbie, umasikini ukinisikia ukakimbie. Sema Bwana nipake mafuta. Haleluya. Kataa kunyamazishwa. Basi uende hata watu wenye vitu vikubwa atakwambia mimi niliangukanga, nikaweka nduka ikaisha, kaya ya pili ikaisha, ya tatu, na leo hii nimesimama. Sasa ile tuomba Mungu akupatie capacity. Ukishaanguka chini ama ni biashara unasimama tena. Mungu tu akupatie capacity. Nothing else. Ni hiyo tu. Bwana asifiwe. Sasa nyokoma akasema twende katika Mungu naye alikuwa anangojea naona kama hilo. Akawatia nguvu. Mungu naye akafanya maombi zao wakasikia kama kishindo ya jeshi. Jamaa ya asubuhi ilikuwa pengine saa 10 ama saa 11, jamaa wakakimbia. Maana ukisoma inasema ya kwamba jamaa alikimbia mpaka akaanza kutoa viatu, wanatoa nguo, wanapata kukimbia kwa wepesi. Mungu akikupigania hata vitu zingine hautajua. Na utaona tu matokeo ya kile ambaye amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Jo, angalia Bartimayo anasema Bwana nihurumie, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Alipoitana tu hivi, Bwana akasema mleteni haraka. Wataka nikufanyie nini? Mwambie mwenzao kataa kunyamazishwa. Endelea kupaza sauti. Mwambie itana, mwambie songa mbele, mwambie pambana. Iko siku ambaye je itafunguka, milango itafunguka. Hey! Siku iko. Siku iko. Na kazi ya mama yangu alimalizanga JKUAT kitambo tu wana huko. So akawa anakaa kwangu, nilikuwa caretaker wa nyumba Udheru. Nilikuwa nakaa juu, wanajua ngorofa, ilikuwa ngorofa 5. So kwa ngorofa ukiingia stairs ya kwanza kuna kanyumba ya kuanga hapo chini. Sio bwana unajua ngorofa. Ukiingia stairs ya kwanza kuna kanyumba anakuanga, anakuanga caretaker. So mimi nilikuwa nakaa hapo. Nani nilikuwa caretaker. So kazi yangu aliyomaliza tumetoka graduation amekuja kwangu. Tunakaa wapi? Kwa hiyo kanyumba. Nikapango, alikuwa kapango. Wala bwana, ni kama kapango. Kwa tunakaa hapo. Anaambiwa kuna kazi baba ndogo, nampatia 200. Anaenda kufanya nini? Interview. Haya, anaenda hapo. Kuna kazi wapi? Nampatia 100, anakimbia. Nakumbuka kazi ya kwanza kupata alipata ya kusimamia hao watu wanaoshanga mavioo. Kwa mavioo kwa hii manyumba marefu. Hiyo kampuni alipewa na kusimamia. Either keke kama competitive wala tuna kuna kampuni zinaoshanga mavioo huko Nairobi. So akawa analipa 30,000 per month. So alipopata hela akahamia sehemu nyingine. Kwa uzuri tu tukiwa naye. Sasa hii ndio manager wa kampuni inaitwa Davis and Sheffrey, zile za pambo za maji. Manager Nyeri. Amenunua Ruiru akajenga. Mke wake ni manager wa Equity. That man. Mtu tuliyekaa naye kanyumba ako na kupea zuri yake. The first time. So sikia nikwambie, lazima uwe na mahali ya kuanzisha ili usonge mbele. Lakini watu wengi ukimbia mwanzo, wakasema usidharau mwanzo mdogo, maana mwanzo mdogo ndio mkubwa wako. Ayubu anasemaje? Hata kama mwanzo wako ulikuwa mdogo, mwisho wako utaongezeka. Sema nitaongezeka. Sema nitaongezeka. Sema hata kama leo waniona Namanga vile ninakaa, nitaongezeka, nitatawala, nitapenya, nitabarikiwa hapa hapa. Kataa kuvunjika moyo. Wenye ukoma walikataa kuvunjika moyo. Sasa tuendelee. Twende huko. Jamaa wameondoka asubuhi. Wakaachilia special backup. Wakaenda tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza vitu vya overcome. Jambo la kwanza, overcome the power of the gate. Overcome the power of the gates. Turudishie hiyo, turudishie hiyo first Second Kings 7 verse 3. Overcome ile vitu inashikanga watu mara nyingi ni milango. Nguvu ya kila jamii ina milango yao na ina nguvu yao. Kila mtu.
Kizungu. Tupunguze school fees. Si ndio? Now, there was four leprous men at the entrance of gate. Entrance of walikaa katika lango. So waliposhinda nguvu ya malango ndio aliweza kusonga mbele akaenda kambi ya jeshi. Kama utashinda nguvu ya malango ya kwenu, una uwezo wa kwenda mbali. Lakini as long nguvu ya malango imekushika, sikiza, nguvu ya malango, jambo la kwanza, inazuianga watu wasi advance. Sasa tukafunga ile mlango, hakuna mtu anaweza kutoka. Hata ukasikia harufu ya chapati pande ile na pilau. Hey, hey, hey. Lakini kwa wapi? Umefungua mlango, you cannot advance. Hiyo ndio nguvu ya milango. Inafanyanga watu wanakaa mahali pamoja tu, nao wako sawa. Mimi niko sawa, mimi niko sawa, mimi niko sawa. Lakini nguvu ya milango imeshikilia watu. Bwana Yesu asifiwe. Walishinda nguvu ya mlango. Waliposhinda nguvu ya mlango wakaweza kwenda mbele. Na ndio maana wakati Rebeka alikuwa anabarikiwa na mama yake, sikia vile nimwambia Genesis 24 verse 6. Sikia vile maneno aliambiwa. Tena weka kizungu hapa, Kiswahili kule. Sikia vile aliambiwa. Alipoishi anapeanwa, mama yake alijua huyu Rebeka nimepeana, kuna nguvu mahali ya malango na baadhi ashinde. 24:60 Genesis. 60. 60. Haya, yako umeweka. And they blessed Rebekah and said to her, our sister, may you become a mother of thousands or 10,000. Ni mamake anambariki. Familia inambariki. Sasa ile huyu ni mtumwa wa Ibrahimu, anaitwa Eliezeri, ameenda kuchukulia Isaka mke kwao nyumbani. So wakajua kuna nguvu ya malango ya familia yetu. Sasa wakaamua kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe mama wa maelfu zaidi ya elfu, na uzao wako ukamiliki malango ya wanayekuchukia. Umepata? Na uzao wako ukamiliki na kutabiria kwa Bwana. Pokea roho ya kumiliki wanayekuchukia. Pokea roho ya kumiliki. Hautashindwa, utashinda. Hautalemewa, utasonga mbele. Miliki maelfu, miliki mamilioni. Hey! Nataka kunyamazishwa. Tafuta version nyingine NCV, nasema si a million what? Eka NCV. New Century Version. Wakambariki Rebeka wakasema, tafuta, kuna inasema millions. Maybe CB, NIV ama gani? Tafuta wewe. Ama Message version. Ndio hii sasa. Ndio Living Translation. They give her this blessing as she departed. Unajua baraka ni maneno na uchawi ni maneno. Unanipata? Baraka ni nini? Na uchawi ni hivyo tu. Usikie familia ni wangu, ni mtu simama mwenye upako, wenye kulaani akawalaani. Na ukisikia mtu amebarikiwa, mtu asimama mwenye upako wa kubaraka na akawabariki hiyo familia. Sawa? So anaambiwaje? Rudisha tena. They give her this blessing as she departed. Yaani kama walichukua tu baraka za maneno, shika hii. Yaani kitu touch up. Ukisoma watu wenye wanajua kizungu inamaanisha hivyo. They give her. See, hawakuongea, walimpatia. Kiswahili nzuri hapa nasema, inaweza kusema they spoke to her. But they said they give her, walimpa. So maneno ni baraka za kupeanwa. Na wale watu wanajua nguvu ya maneno ya kupeanwa wa Nigeria. Wewe enda Nigeria my friend. Wakati unaambiwa unatembelea na kila mtu anasimama. Amen. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Our sister, may you become a mother of many millions. Uwe mama wa mamilionea.
May your descendant be strong. Uzao wako uweze kuwa na nguvu na washinde miji ya maadui zao. Cities. Sema na miliki miji. Sema na miliki miji. Sema na miliki miji. Hata kama leo niko chini, na miliki miji. Na miliki miji. Inaweza kuwa sio wewe, lakini watoto wako watamiliki miji, wajukuu wako watamiliki miji. Nini umetamani kufanya na ukaiombea? Usivunjike moyo, hata uzao wako unaweza timiza, hata vitukuu vyako wanaweza timiza, na ukawaambia niliomba hii, Bwana kulitendea, ametenda kupitia nyinyi. Endelea, kataa kunyamazishwa. They overcome the power of the gates. Bwana Yesu asifiwe. Walishinda nini? Kazi ya pili ya milango, only people not to enjoy breakthrough. Only people. Milango hufanya watu wasienjoy. Unakuta watu wana pesa na waenjoy hiyo pesa. Ni nguvu ya malango. Ambaye asikule sukari, asikule nyama. Mhubiri mmoja nisikia akisema ya kwamba sasa nimepata pesa, ambia nisikule nyama, daktari wewe shindwa milele. Yaani sasa umepata tu pesa, njoo unaweza kula nyama kuota peke yako ama kilo 2, na daktari anambia na usikule nyama, nimkute huyo daktari. Yaani wakati unang'ang'ana unaambiwa usikule. Sasa ile tu umepata utu vitu hivi, ni mashaitani na mapepo. Kweli. Wamidiani wanasema kwamba na Wamidiani walikuwa wanakuja wakati wa Waisraeli wamepanda. Wanakuja wanachukua wakati wa mavuno zamani, wakati wanavuna wanakuja wanabeba kila kitu. Lakini wakati wa kupanda wakuja, wakati wa kupalilia wakuja. Walipokuwa wakivuna ndio waliingianga. Ndio unakuta hata kuna watu wakipata pesa magonjwa yanakuja. Sema nimekataa. Sema nikipata hela, roho ya magonjwa, Holy Ghost fire. Nikipata hela, roho ya hasara, Holy Ghost fire. Wewe kama hujapata pesa huwezi kugonjeka. Sasa hiyo uko na afya. Wacha ingie tu hivi. Sijui nini, si upelekwe sijui Kitengela, si upelekwe wapi. Sema nimekataa. Ni maro inakaa inavizia watu mahali tu. Tungoje pesa kaingie. Kamshahara kaingie. Na mara nyingi ni watu wanangojeanga mshahara. Amini Mungu siku zote. Kama unalipa milioni 10 na serikali. Amini Mungu siku. Anataka sasa atupatie nguvu ya kupata utajiri. Si mshahara wako. Bwana asifiwe. Ninavizia tu hivi nangojea. So milango kazi yake ni kufanya you don't break through. Au break through kabisa. Ukianzisha kitu tu hivyo na makisha hiyo milango inaenda ikifunga. Nikwambia asubuhi aje, nikwambia Jefitha aliambiwa ndugu zake hautarithi, wewe ni mtoto wa kahaba. Nikakuuliza mbona hawakumwambia akiwa mdogo? Walingojea siku ya kurithi. Hiyo ndio roho ya milango. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa shule huku naambia mtoto wa kahaba. Tukilimia majani huku naambia makahawa. Ama tukilima shamba. Saa hii nimepata nikatue shamba, unasema au tarithi, sema nitarithi. Sema mahali baba na mama yangu hakurithi, nitarithi. Maana ni yandi ya neno lako Bwana, nitamiliki mpaka mwisho wa dunia. Nimesikia mhubiri mwingine akiongea kitu mpaka ikanisuka, akasema hata mnasema hata kuna nyumba hapa, sasa kuna nyumba mpaka China. Mpaka watu walileta moto sana. China. Natoa nyumba China aje wewe? Maandiko utarithi mpaka misho ya dunia. Nguvu ya milango ya tatu, only people to be stagnant or stagnated life. Milango na kishanga umekwama, stagnant. Hebu angalia, angalia kwako tangu mwaka uingie. Nini umenunua kitu mpya? Tuko mwezi wa 8. Hiyo nyumba yako tu Mama Carlos, angalia tu kwa roho. Nini umenunua kitu mpya? Miezi 8 imeisha. Hata kikombe ya plastiki hujaongezea. Hiyo roho ya milango. Inakuanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata unashona kitenge mpya hii mwaka, roho ya milango. Miezi 8 imepita. Hata shati mpya huna. Roho ya milango. It is stagnate people. Inakuisia hata mwaka hii inapita. Mwaka ile nyingine inapita. Mwaka ile nyingine inapita. Ukisukia umezeeka.
Nilikwambia siku nyingine watu tulikuwa maombi hapa, nikaambia watu hivi, nikamwambia omba Mungu akubariki ukiwa na nguvu. Kuna baraka zingine Mama Karo sio miaka 8. Ubarikiwe nyumba ya bedroom 6. Unataka ya nini bedroom 6? Upeleke wapi? Unataka unapeleka wapi? Sasa ndio unanunua V8, una miaka 8. Unaeba wajukuu hapa. Hata uone bampu. Pu, unauliza jibu nini hiyo? Babu yona hiyo ni bampu. Miaka 8. 8 years. Omba Mungu, mwasema Bwana Yesu, nibariki ningali mdogo. Nikafurahie baraka. Mwambie Bwana, nibariki. Kama ni nyumba, nipe leo nikiwa na nguvu ya kuishi na kuiosha. Hey! Hata suti, unakuta umeinama mgongo unanunua suti ya 500,000. Hivi tunaambia unajua hii suti yangu na shilingi 500,000. Kwa sababu shilingi 500 hii. Na ile siku umesema vizuri kununua hata ya mtumbo kupatanga. Roho za milango. Inahakikishanga vitu vyote unapatanga rate. Ukiwa umechelewa. Naambia tunajua ile gari nimenunua pesa ngapi nyinyi? Unaona miaka sasa hiyo na miaka itafai. Sasa umenunua gari latest 85 years. Hoja ni King anunua V8 amekufa akaachia mke mdogo. Mama uko kuona hiyo story. Si mnamjua nyinyi? Ilikuwa CNG. Lakini tusongee huyu mzee, maana mzee si alikuwa na mali yake tangu zamani. Sasa maisha sasa ndio sasa ndio unanunua V8 ukiwa miaka 8. Una hata una raha. Sasa ndio daktari amekwambia fanya fanya mazoezi utembeange na miguu. Naambia daktari, unajua nimenunua gari mpya China juzi. Sasa ndio maana lazima ung'ang'ane kumuomba Mungu na kumwamini akubariki ungali mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Si ukaa nyumba za rento mpaka umezeeka rento. Sio umepata maisha inapotea na unajenga na watoto wako, si nyumba ya kukaa. Unawekewa mpaka choo ndani. Au kuwekewa ukiwa na nguvu. Hiyo inaitwa roho ya milango. Sema nimekataa. Nguvu ya milango. Sema nimekataa. Bwana. Hata mama amezeeka, manguo imejaa wardrobe, amenunua kutoka Turkey, kutoka si wapi. Na sasa amezeeka. Unajua na shushu amezeeka, ile nguo anavaa ni kali kali. Silikuwa sasa akiwa mdogo, ni vile hakujuanga. Niambia rafiki yangu David Kathiaka, unajua ni mwimbaji. Namwambia sikiza babangu, ulikuwa uimbe ukiwa kijana. Ulipokataa kuimba ukiwa kijana, sasa utaimba ukiwa mzee. Akitoa CD moja na kama unatulia tu. Nilimwambianga tu. Ulikataa kuimba ukiwa kijana. Ulikuwa kwa chang'aa, ulikuwa kwa pombe, ulikuwa kijana, lakini naye Mungu hata wewe nisikize. Niliambia hata yule, wewe Mungu amekupea kuimba, kataa kuimba, utaimba ukiwa kashosho. Njoni, njoni, nina wimbo, nina wimbo, kojeni tuimbe. Shosho saa hiyo. Saa hiyo uko na nguvu uimbi. Maana kipawa ya Mungu lazima ifanyishe kazi. Kile Mungu ameweka ndani yako umfanyie. You must do it. No matter what. Atahakikisha hata ukizeeka, heri ufanye leo ukufe kesho. Lakini sasa uko na nguvu, mwambie Bwana naomba. Kuna wimbo napendanga, Yesu nakuomba nipe nguvu, Yesu nakuita nipe nguvu, nikutumikie ulimwengu. Sasa uko na nguvu. Leo kuna siku nilitoka kuhubiri mahali, nikamaliza mkutano, nikaenda nyumbani nikachukua nguo, nikaenda mkutano mwingine, wiki mbili kufuatana. Nikiambia nikiwa na miaka 8, utafika huko? Huwezi. Sio elewa majira yako. Kile unapaswa kufanya itakusaidia huko unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia. Ama mimi nakuuliza pastor, kwani juzi tumetoka Arusha, tulikuwa Arusha. Tulipiga press karibu 1 hour. Huyu ndiye alikuwa anapiga kinanda. Karibu 1 watu waliona hiyo video na matawi na nini. Na nikahubiri kama wana wengine. Miaka hiyo utaweza hiyo kitu? Huwezi. Sasa uko na nguvu ifanye. Na mimi nilikuwa na hiyo press ya matawi ya crusade. Kutoka hapo tukapiga injili nyingine. Kaombea watu tena. Wakuta 3 hours umesimama. Miaka hii tutavijua hiyo. Mwambie mwenzako jua majira yako na uitumie vizuri. Mungu atakubariki. Jua majira, jua majira yako. Ya pili namalizia ya pili. Ya pili, they conquer themselves. Walijishinda ili washinde Washami. Wakati wote ukijishinda, wangu unashinda wengine. Lakini ukishindwa kujishinda, hautaishinda mtu yote. Hata kuna moto ya shule inasemanga hivi, jishinde ushinde. Shukuru moto. Jishinde ufanye nini? So they conquer themselves. Walijua hii ukoma is Sababu yetu hii, sikiza, kila mtu ana kitu kinamzuianga. Unasema sijasoma, hiyo ni ukoma wako, lazima ushinde. Sina pesa, sijafanywa, lazima ushinde ili ushinde. Bwana asifiwe. Walisemaje? Tuenende, tuamkeni. Hapa kuna kifo. Bartimayo anasemaje? Yesu Bwana wa Daudi, nihurumie. Kwanza amejua mimi na kinywa kuitana, hata kama sioni nina sauti. Bana anambia njoo, unataka nikufanyie nini? Lazima ujishinde. Hata yeye sikia ambia mtu ambia, leo uko smart, ameza, wapi na wewe? Na hii nguo nimevaa inakaa hivi. Unaona huyo mtu tayari atajishinda. Na mhubiri mmoja anapenda aitwa Njenje Gitau. Njenje Gitau anasemaga kitambo tu shule, anasema ukienda kampuni waajiriwe, waandikwe, waambiwe kampuni, waambiwe kazi yako imeisha. Gitau alisema, anambia manager, naomba nipatie nafasi ya kidogo nisongeshe meza. Anasema kisongesha meza hapo kwa ofisi ya manager. Piga wimbo, hainuliwe Bwana wa mabwana. Inua barua hivi, hainuliwe ametenda. Kazi imeisha, Mungu atafungua ingine. Huyo ni mtu aliyejishinda, aliyeshinda. Unaelewa? Lakini kama ni wewe, sasa bosi, naomba jamani, nihurumie, nina watoto 5, nihurumie sisi sijalipa nini. Hiyo story achana naye. Mungu akifunga mlango anafungua mwingine. Lazima afungue. Anaweza kuwa amekuondoa hapo, kuna kitu mbaya, akupeleke mahali pazuri tena bora sana. Bwana Yesu. They overcome themselves. Sema mimi. Sema ewe mtu Kaimenyi, utashinda, utashinda. Sema utashinda. Hata kama kuna nini, utashinda. In life, until you conquer yourself, you cannot make in life. Na kwa moja jamaa alikaa kisimani Birikani, alikuwa anasemaje? John chapter 5. Yesu na Yesu nataka kuwa mzima, anasema mimi sina mtu. Na Yesu amekuja. Nikwambia siku nyingine ukipitia mapito unafanananga naye. Unafanananga naye siku zote. Hata mwanawazimu unamjua. Hebu sinakumbuka jina yake. Ukikitajwa hivi tu unaona picha yake. So kuna mahali jamaa amekaa 38 years, hata Yesu akija atambue ni Yesu. Anambia mimi sina mtu. Na namuuliza unataka kuwa mzima? Maana amekaa mpaka hali kakaa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ukatae kufanana na hali yako. Genesis 49 verse 14. Sikiza huyu mtu. Jifundishe. Mtu ana uwezo lakini akaweka uwezo wake ako naye. Hata mtoto tu mwanafunzi anamwambia, wewe hiyo marks umepata si yako. Unaelewa? Ambia acha mbio shule wewe. Maana sasa huyo uwezo hiyo. Sio anaambia Isakari wewe ni punda mwenye nguvu tena hodari. Anasema akaona mahali pa kuenjoy maisha na mahali pa nchi kuwa nzuri, akainua bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Sasa Bwana Yesu, nifungue macho nikaone Mahali ambapo unanipeleka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Simama na miguu yako. Isakari, kataa kunyamazishwa. Kizungu inasema Isakari akainamia